Kwani ulitumwa nini? Ulitumwa kwenda kupakua?
Kwani unataka nini?
Yaani nipike mimi uje upakue wewe nani? Wewe nani kwani?
Nimempakulia mume wangu, alikuwa ana njaa.
Kama yaani nipike mimi uje upakue wewe nani? Wewe nani unajikuta?
Nimempakulia mume wangu.
Nipike mimi uje upakue unatafuta nini? Kwani hujaenda kupika mwenyewe? Eh?
Kwa nini umechelewa kumpakulia chakula?
Wewe zamu yako na kuingiliaga. Zamu yako na kuingilia.
Nisikilize, umepika chakula umeenda kulala, nikusubiri wewe nani?
Nimepika ndio. Umepika wewe paka upakue, umepika wewe.
Ungekuwa na shida ya mume wako ungepakua mapema. Nimepika mwenyewe.
Wewe ndio umepika.
Kwani unataka nini?
Wewe ndio umepika.
Maisha
Ngoja kwanza nyie.
Wewe ongea na mkeo unapika mimi anaja anapakua anatafuta nini?
yako kuonyesha.
Kwani mimi zamu yake mbona simuingilii?
Msinyosheane. Wewe! Msinyosheane vile pumbavu nyinyi. Zura, tatizo kitu gani jamani? Mnapiga mkia watoto na wasikii jamani wake zangu. Tatizo nini?
Mwanamke wako huyu napika mimi anakuja anapakua.
Kaka.
Unapakua unajikuta nani kwani wewe unajikuta nani?
Ngoja basi Maimuna, hebu nisikilizeni basi jamani.
Wewe nani?
Zura, jamani.
Afu usinizoee wewe dada wewe, unijui.
Zura, msubirini basi jamani. Zura.
Ongea na mke wako sisi nikapika mimi chakula akaja kupakua yeye.
Hebu ngoja. Shida nini jamani? Shida nini mtanichosha mapema?
We, chakula nimepakua, nimempakulia mume wangu.
We Zura. Nitawapiga nyinyi.
Ongea na mkeo sisi nikapika mimi akaja kupakua yeye, kwani
Ah. Jamani.
Nimempakulia mume wangu.
kapika yeye zamu yake.
Jamani ngoja kwanza. Yaani chakula jamani, hivi chakula hata kula kweli sijako chakula. Mbona mnakuwa hivyo? Mnataka cha kinipalie nife? Eh? Wake nyinyi jamani ndio kwanza ni wanawake wawili. Yaani kiona wanawake nyinyi mtakuja kuuana humu ndani.
Ndio.
Hebu sitaki makelele. Sitaki makelele. Wewe ushapika, ushapakua. Ni vitu vya kukaa na kuongea na kuelewana.
Mbona mimi zamu yake simuingilii, zamu yake mbona simuingilii mimi?
Maimuna, Maimuna, hebu naomba Zura basi subiri jamani, mama watoto jamani, mbona hey!
Kuna shida gani? Au unataka nini? Au kimekuuma nini? Kimekuuma nini?
Pumbavu nyinyi. Nikiongea nataka nisikilizwe. Sawa? Wewe ndani. Ndani. Ah, wewe ndani.
Mwambie mke wako sio ananyosha kidole.
Nije huko, nije huko. Ah, ingieni ndani mpigane. Na siwaachi ni uweni. Pumbavu. Mke wangu Maimuna. Hivi pale mlikuwa mnafanya kitu gani kile? Yaani kabisa mnagombana mtaa mzima, watu wanajua kabisa kwa Shehe Utuli wote wanagombana, tena wake zake.
Mume wangu, lakini yule binti anadharau. Ujue saa mimi ndo nilikubali na nililizia kuongeza mke wa pili, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini yule binti anadharau. Maana siwezi nikamkaribisha kwenye ndoa afu yeye akaja kuletea dharau mimi.
Hata kama Maimuna, wewe ni mkubwa kuliko yule. Na kitu usichokijua wewe tayari umeshakomaa katika ndoa. Kama kuna kitu amekufanya ambacho hujakipenda, ulitakiwa unifuate mume wangu. Mke mdogo kafanya 1 2 3, mimi ningemwadhibu.
Ila yule binti na matatizo mume wangu, kwa sababu mle ndani tumewekeana kila mtu na zamu yake. Sasa kwa nini aje aingilie majukumu yangu? Nipike mimi, anapakua yeye, inakuwa na maana gani?
Maimuna nisikilize. Wewe ndo mkubwa. Maimuna, wewe tayari ushakomaa katika ndoa. Hupaswi kugombana na yule binti. Yule ndo kwanza na miezi 4 katika hii ndoa. Sasa kama kakakosea, wewe utakiwa unifuate mimi mume wangu. Zura amenikosea.
Yaani kwangu mimi haina shida, afu ndoa shaka. Shida inakuja kwa huyo binti. Ongea naye mume wangu, mimi sitaweza kukaa chini na kuanza kila siku kupigizana kelele na yule pale. Kila siku mimi naamka na yeye, kila siku, kila siku, manake nini? Ukiangalia ni binti mdogo, afu mimi ndo nimemkaribisha. Yaani mpaka sasa mimi naanza kujuta.
Hebu nisikilize Maimuna. Unajua ukubwa siku zote ni jalala, mke wangu. Kama amekukosea na yule ni mdogo wako, mdogo kwako, ulitaka yaani unajua kuna namna ya kuelekezana, lakini sio kwa staili ambayo nimekuta mnaongea pale. Ule ni mzozano. Mnafukuza riziki katika nyumba Maimuna. Kweli wake wa Shehe Utuli mnagombana kiasi kile? Mnanyoshana vidole. Mabinti wa Kiislamu. Ya Rabbi. Hebu nisikilize. Sitaki hichi kitu kijirudie, tafadhali na kuomba. Na baadaye nahitaji muonane, muombane msamaha na mimi nitakuwepo.
Labda niombe
Sasa Maimuna, mkitaka kufanya hivyo ndo mambo yanazidi kuwa mengi. Mbona jamani mimi nimeshindwa
mume wangu mimi mkubwa, yule pale binti mdogo, siwezi nikafika nikaanza kujishusha mbele yake. Mimi dada yake, afu mbali na dada yake kanikuta kwenye ndoa yangu tayari, na mimi ndo nimemkaribisha nyumbani kwangu. Yeye ndo atakaye niombe msamaha, sio mimi.
Baadaye nitakutanisha. Na sitaki utokee ugomvi wa aina yoyote ile. Tumeelewana?
Ila ongea na mkeo, ipo siku utakuja ukute ndani nimemchakaza.
Sasa mambo ndo siyataki hayo. Yaani siku nikikuta mnapigana nitawatia bakora wote nyinyi. Sitaki hayo mambo. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Afu kucha zako
Ndio mnisafishe. Kama mkina nini naongeza mke wa tatu.
Oh, sio kweli.
Zura. Unajua Mlichokifanya leo mimi sijakipenda.
Nisamehe mume wangu.
Mimi nimekusamea tayari. Tatizo ni nini?
Shida ipo kwa mke wako. Ni kweli mimi tulikuwa tunaishi vizuri, lakini sasa hivi amebadilika, sielewi tatizo nini. Sijui hata ana shida gani, amebadilika tu ghafla.
Zuhura mke wangu, na upendo sana na nyinyi na mnalijua hilo, lakini kwa tabia mlioonyesha leo mimi mmenikwaza. Heshima yangu hapa mtaani Zuhura ni kubwa. Kuna wazee wangapi hapa? Kuna wazee wangapi? Lakini kwa nini wadhifa hapa mtaani nimepewa mimi? Kwa sababu mimi nina hekima na busara. Sasa leo wazee wanakuja kusikia kwamba Sheuturi nyumbani kwake wake zake wanapigana. Nitoka katika fungu gani mimi? Mimi sijapenda.
Yaani mume wangu hujui. Mimi mpaka kuongea leo nishamchoka. Yaani ukiondoka tu huku nyuma, nikiwa nimeenda kuoga ananimwagia maji, nikifanya hichi anatia masinki, ananiongelesha kwa ukali.
Ina maana Maimuna ndo kafikia huku?
Ndio.
Hebu nisikilize Zuhura. Maimuna mimi namjua vizuri. Ana vijitabia fulani vidogo vidogo ambavyo kibinadamu kuna muda anatakiwa mvumiliane. Na kama shida imekuwa ni kubwa mpaka ameshindwa kuelewana, mtakiwa muifikishe kwangu, mimi ndo mume wenu. Sasa mkiwa mnapigana pigana vile nje, heshima yangu inapungua Zuhura. Na wewe unalijua hilo, mimi naheshimika sana hapa mtaani. Sasa basi, baadaye nina kikao na nyinyi, nahitaji muombane msamaha. Ili haya matatizo sitaki kuona hapa katikati kuna bifu. Nyinyi ni wake zangu. Sasa nitaishi vipi na ndani mkiwa mnagombana jamani? Umenielewa?
Lakini umwambie mkeo aache hayo manyanyaso. Mimi mwenzetu kwetu, unajua kabisa maisha ya kwetu. Nilikuwa naishi vizuri, maisha haya sijazoea kwanza kukaa nagombana na watu, siwezi.
Hilo limeisha mke wangu. Unajua nakupenda sana Zuhura. Yaani ukiwa unasikitika mimi roho yangu inanyongoroka, inaungua moto. Yaani ya Rabbi. Hebu naomba mambo muyamalize basi. Tuwe na amani ndani kama zamani. Tucheke, tufurahi, ndio raha ya ndoa. Mkiwa mnagombana hata riziki zinahama humu ndani, malaika wa kheri asogelei hapo.
Lakini mume wangu, nikombe kitu. Mimi hapa kwa kweli siwezi kukaa.
Sasa utaka kae wapi?
Mimi nataka nihame hapa. Mimi siwezi kukaa na mwanamke ambaye ana kisilani, muda wote kanunia. Hatuna amani, kama tupo uwanja wa vita. Mimi sijazoea.
Sawa, hebu niachie hilo swala nitalifanyia kazi. Sawa. Mzee wangu kwanza pole kwa kukusumbua, maana nilitakiwa mimi ndo nije nyumbani kwako, lakini kwa heshima yako wewe umeamua kufunga safari na kuja kwangu. Niseme kwanza karibu sana mzee.
Mimi na mzee wako mzee Matutu ni marafiki. Kwa hiyo sasa majukumu yako yote ya ndoa, mambo ya wake nini aliniachia. Sasa siwezi nikakuacha wewe unatangatanga, unayatia mpula. Siwezi kukuacha unayatia mpula. Lazima nikusimamie.
Niseme kwanza nashukuru sana.
Tena.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana na swala la wake zangu, nadhani wewe ulikuwa mstari wa mbele sana kipindi mimi nataka kumuoa Zuhura mke wangu wa pili, na ukaniambia mjukuu wangu shikilia hapo hapo na akikaa vizuri ongeza watatu ongeza na wanne, wewe huyo. Lakini sasa hivi mzee Sabuni, ndoa yangu imekuwa na changamoto. Yaani huwezi amini, leo wake zangu mtaa mzima huu wamenidhalilisha. Asubuhi wanaamka wanashikana mashati hapa nyumbani kweli. Yaani naonekana sasa sheuturi na nashindwa sasa kuwatuliza wake zangu. Na ni kitu ambacho sio kweli. Mimi siwaleagi hivyo, na najaribu kuwa katika misingi, jamani nyinyi ni mabinti wa Kiislamu, lakini pia hebu ndoa zinataka misingi hii na hii na hii, najaribu kuweka vizuri. Lakini huwezi amini leo wamenivua nguo. Nikasema hichi kitu, hebu ngoja kwanza nionane na mzee wangu. Nijaribu kumwomba ushauri nifanyeje? Wake zangu wote nawapenda.
Sikiliza. Wake wawili sio mchezo. Wake wawili wana changamoto. Utaona visanga vingi hapo bado hapo.
Yaani hapo bado vita inaendelea.
Sasa mimi nifanyaje mzee wangu? Maana mimi katika haya mambo ni mgeni mimi. Yaani unajua kuna muda nasema kuna raha yake akiwa hili, kuna muda mwingine naona tena ndo kama nimejiingiza katika vita.
Wewe hujaingia kwenye vita, ila wewe sasa hivi bado lena. Yaani kama dereva anajifunza gari, wewe lena sasa hizi unajifunza gari.
Ndio.
Sasa hilo jina la mzee la Sheikh Utuli sio kwamba ulipewa tu na mzee wako hivi hivi. Litumie vizuri, tumia utuli. Wanawake watakiwa tuishi nao kwa akili. Wewe ugomvi kidogo tu umekasirika, bado atakuja mabalaa. 1 jumsha 1 ngapi?
2 mzee wangu.
2 jumsha 2.
4.
Sasa 5 jumsha 5 ngapi?
10.
Sasa mimi nilikuwa na wake 10. Wanawake ni mama zetu, lazima uishi nao kwa akili.
Najaribu kukuelewa mzee wangu. Najaribu sana kukuelewa, lakini najaribu kufikiria leo nafanya haya mambo mimi nipo ndani. Ningekuwa sipo ingekuwaje? Mimi nadhani nitafuata ushauri wako. Kama nikiona migogoro inazidi kuwa mikubwa itabidi niwahamishe.
Yaani ukiona mambo yashakuwa makubwa, akili imenoki, amisha mmoja mmoja baki.
Basi sawa. Mimi nadhani ningekusindikiza kwenye kahawa kidogo, nikakulipia kidogo hata vikombe viwili vitatu.
Wewe bwana rekebisha hata 100 hapo na hata 200 huna.
Ndio tunakwenda wote mzee Sabuni, ushaanza mambo yako.
Wewe mimi kutoka hapo wake zako hapo ndani itakuwa balaa bwana, wewe dondosha 200 hiyo.
Au nawaacha ili waendelee kuwekana sawa. Mimi na wewe tu tukanywe kahawa mzee Sabuni. Na vitu vingi vya kuongea hapa nyumbani tena pasha pasha pashenge ibilisi hapa.
Basi twende tukanywe kahawa hiyo.
Chakula hichi napompelekea mume wangu Sheutuli, atapokula anipende mimi, amchukie mke mkubwa, anionyeshe mapenzi ya dhati. Yaani kila ninachomwambia anisikilize. Naomba chakula hichi nachompelekea, kila nitachosema, kila nitachoongea, mke mkubwa asipewe nafasi ya kusikilizwa, na kila anachofanya kionekane kibaya.
Ha! Zola, unamloga mume wetu? Astaghfirullah.